Ni Bwigane TV ndani ya Amani Complex. Langu jina Cosma Constantino. Leo ni siku hile ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wanalunyasi lakini pia na matajiri wa pale kule Chamanzi kwa maana ya Azam FC. Leo ni siku ya mchezo tarehe 26, siku ya Alhamisi mapema kabisa tuko hapa kukuletea habari za kimichezo. Hakikisha unasalia nasi hapa ili kupata habari kamili kabisa kutoka uwanja wa Amani Complex. Niko na mchambuzi hapa mahiri kabisa PIZZARO Rashid. Tutaenda kupiga story mbili tatu kuelekea mchezo wa leo hii. Yamebakia ni masaa tu. Analipi la kuzungumza kuelekea mchezo huu? Comment yake anaona utakuwa mchezo gani, lakini pia kwa wao kama wachambuzi kutoka ZBC wamejisikiaje mchezo huu kuletwa huku Unguja kwa maana ya Zanzibar? Mambo vipi?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui uko wewe.
Salama kabisa, kwema.
Umependeza.
Asante sana, umependeza pia.
Asante sana. Mimi niko vizuri na karibuni Zanzibar. Zanzibar inavutia. Zanzibar ina vitu vingi sana. Kwa hiyo itategemea wewe umekuja kwa ajili gani. Ukija kwa utalii, utalii upo. Ukija kwenye michezo, michezo ipo. Lakini pia ukija kwenye mambo ya burudani, pia burudani ipo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe itadetermine unataka kitu gani Zanzibar.
Bila kuanza na asalamu alaykum, nafikiri nitakuwa sijakutendea haki.
Ni kweli kabisa, huwa tunatumia sana. Hapo natakiwa mimi nikuitikie wa alaikum salam, nikuulize hali yako na umeniambia hali yako uko vizuri, basi tunaweza tukaendelea, hamna tatizo lolote.
Okay, sawa. Mchezo tunatazamia mbele, masaa kadhaa yamebakia. Azam FC akimkaribisha Simba Sports Club katika dimba hili. Comment yako kuelekea mchezo huo, unafikiri utakuwa mchezo wa namna gani?
Ya, kwangu mimi nikijaribu kuangalia utakuwa ni mchezo wa kuvutia, hautakuwa mchezo wa kawaida. Kwanza ni kutokana na aina ya timu ambazo zinakutana, lakini pia zinakutana wapi, kuna utofauti. Sisi tumezoea kwa asilimia kubwa hizi timu zikija hapa zinakuja kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi, lakini kwa misimu ya hivi karibuni imekuwa kuna mabadiliko. Timu zinakuja kucheza NBC Premier League, inakuja huku kwa ajili ya Mapinduzi, lakini pia inakuja kwa ajili ya Muungano. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeongezeka. Ukijaribu kuangalia wao wenyewe upinzani kwenye msimamo wa ligi, hasa msimu uliopita kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, unaona kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Ukizingatia Azam hajaanza vizuri msimu, sare nyingi, lakini kuna baadhi ya mechi pia alipoteza kimataifa kule hakuwa vizuri. Kwa hiyo mpaka hivi sasa inaweza kusema kwamba ana majonzi, bado hajarudi kwenye ule morali wake kama alivyomaliza ligi akiwa nafasi ya pili. Lakini Simba imeanza vizuri, japo kwa kwenye msimu uliopita hakufanya vizuri kama vile walivyotegemewa, lakini wao wenyewe pengine wanaweza wakasema wamefanya vizuri. Kwa hiyo zinaenda kukutana timu mbili ambazo kimsingi zinaunda dabi ya Mzizima Dabi. Na Mzizima Dabi kwa msimu huu inajengwa na vitu vingi. Kubwa zaidi ni upya wa wachezaji. Wachezaji kwa asilimia ndogo sana ni wale wa zamani, pengine kwa msimu uliopita walikuwepo pale, lakini kwa msimu huu kuna wachezaji wengi wapya. Mfano kama ukijaribu kuangalia kikosi cha Simba, almost wachezaji kama 8 ni wapya kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ukijaribu kuangalia Azam nao kina Blanco na wachezaji wengine ambao wameingizwa kwenye dirisha kubwa ni wapya. Kwa hiyo hatutoenda kuona kitu cha kawaida ambacho tumekiona msimu uliopita. Tutaenda kuona kitu cha tofauti ambacho kinajengwa na umahiri wa hawa wachezaji. Lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba utofauti wa kucheza kwenye pitch. Unajua Simba na Azam kwa kipindi kirefu hapa Zanzibar hazikuwahi kucheza. Nakumbuka walicheza fainali kule ya Mapinduzi Cup, ilikuwa kisiwani Pemba kule, na nafikiri Simba akashinda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kwa miaka mingi hapa visiwani Zanzibar hakuwahi kukutana kwenye kucheza kwenye tournament kama hii. Kwa hiyo watu wa visiwani Zanzibar wamefurahi, wadau wa michezo wamefurahi, sisi wanahabari pamoja na wachambuzi tumefurahi kwa sababu tumezoea kuichambua Azam na Simba kwa kuiona kwenye television ikichezwa pengine Mkoa Pwani, icheze Azam Complex, icheze Benjamin Mkapa na vitu vingine. Lakini hivi leo sisi tunaenda kuangalia, tunaenda kufanya uchambuzi, timu yenyewe tunaiona. Kwa hiyo ni fahari kwetu na Wazanzibari kwa ujumla.
Tukianza na Simba Sports Club, kwa maana mchezo wa mwisho ilikuwa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Wanakaribishwa NBC Premier League kwa mwendelezo, kwa maana hii mechi ya tatu wanaenda kutana na timu ambayo sio mbaya na sio, yani sio mbaya sana, kwa maana wakikutana inakuwa mechi tough kidogo.
Yeah.
Kwa Simba huoni kama itakwenda kuwa labda ita disadvantage kwa mchezo huo?
Unajua utofauti ni kwamba watu siku hizi wanachanganisha mambo. Simba huwezi kuilinganisha na Azam kwa sababu Azam ni timu ambayo iko bora Ina uwekezaji mzuri, lakini sio timu kubwa. Lakini Simba ni timu kubwa na kwa kipindi fulani ina uwekezaji uliokuwa mzuri kabisa. Kwa nini nimesema sio timu kubwa? Ili uwe mkubwa lazima uwe na mataji, uwe unaongoza kwa mataji. Nakumbuka mwaka 2014 Azam ndo anachukua taji. Mpaka hapo amesaliwa kuwa na mataji ya Kombe la Mapinduzi, hapungui matano, lakini ana mataji ya FA Cup kama ni mawili kama sikosei, lakini pia wana kombe lile la Kagame ambalo amechukua. Kujaribu kuangalia Simba ana mataji mengi sana ya ligi kuu, ameshacheza Champion League, robo finali, group stage kwake ni mara ya 6. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa viwango, mimi siwezi kuilinganisha Azam pamoja na Simba kwa ukubwa. Kwangu mimi mchezo wa Azam pamoja na Simba, Azam anaingia kama ni underdog. Japokuwa kwa kipindi fulani ubora wake unamsaidia. Na ndio maana nikasema Azam, tufahamiane vizuri, Azam ni timu ambayo iko bora. Shanifahamu, sio timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa. Ukija huku Zanzibar timu kubwa KMKM ina mataji 9, Mlandege na mataji 7. Kuna timu nyingine kama kina Mafunzo na watu wengine hivyo. Sasa ukitaka kulinganisha kwa ukubwa, lakini kwa ubora sasa, ukija kwa ubora Azam iko bora hususan kwa msimu hii miwili mitatu ambayo imesajili Faisal Salum, wachezaji wengine ambao wametoka nje ya nchi, kwa hiyo wako bora. Sasa tunaenda kulinganisha ubora wa Azam pamoja na ubora wa Simba, ndio tutauona hivi leo. Lakini kwangu mimi inanipa, siwezi kuweka karata wapi, lakini kama Azam wananishawishi hivi kufanya jambo, na utofauti unakuja kwenye kitu kimoja. Simba na Yanga zina msukumo mkubwa wa kupata ushindi, lakini Azam msukumo wake wa kupata ushindi ni mdogo sana. Umeona juzi wametoka kwenye michuano ya kimataifa, watu wamezungumza yashaisha, lakini Yanga pamoja na Simba wangetoka kwenye hatua ile preliminary round, ungesikia ile zogo sijui vita vya tatu vya dunia labda ndo lingemalizika. Kwa hiyo saa nyingine msukumo wa mashabiki, msukumo ile pressure ambayo watu wanaipata inawasababisha saa nyingine unajua Simba na Yanga ama hususan Simba msimu uliopita hii miwili hakuwa na kikosi bora, lakini Yanga akija anapata shida kwenye kupata matokeo. Pengine hajawa na kikosi bora, hajachukua mataji, lakini hukuti anafungwa na watu wa kawaida. Hii inatokana na nini? Inawezekana uwekezaji kidogo ulitetereka, lakini pressure ya mashabiki, pressure ya watu, jamani, uhakika hii timu uhakika. Lakini Azam kuna vitu hivyo navikosa. Pressure inakuwa ni ndogo sana. Jamani, mechi mkishinda fahua, msishinde fahua. Sisi Zanzibar tunazungumza hivyo. Kwa hiyo inakuwa kwenye ushindani na inaonyesha utofauti kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi naona utakuwa ni mchezo bora, utakuwa ni mchezo mzuri. Tutashuhudia vitu vingi ambavyo pengine Simba wamefanya kwenye kimataifa hatujaviona kwa hivi karibuni, kwa sababu kuna tofauti unapocheza na timu ndogo na unapocheza na timu kubwa. Unapocheza na timu ndogo, tuseme for example Simba anacheza na timu ya Kagera pengine. Kwa hiyo mchezo ule utakuwa ni tofauti ya Simba akicheza na Kagera au Simba akicheza na Azam, kwa sababu ya ile kujitoa kunini kunini. Ndio maana umeona mechi ya jana Ken Gold pamoja na Yanga, watu watajitarajia kabisa, walijua Ken Gold watakufa 7 8, lakini kwa papatu hiyo moja. Kwa hiyo inatofautiana hizi mechi ndogo na mechi kubwa zinakuwa na pressure za tofauti tofauti. Lakini kwangu mimi ni waombe wadau wa michezo popote walipo, kaskazini, kusini, wajitokeze kwa wingi waje washuhudie, kwa sababu hii ni burudani ambayo tutaimiss mpaka mwezi Januari kwenye Kombe la Mapinduzi, na hivyo pengine isikutanishe kati ya Azam na Simba, kwa sababu mara nyingi sana wanakuwa ni makundi tofauti tofauti. Unaweza kumkuta yuko kundi A, yuko kundi B, yuko kundi C. Kwa hiyo hichi ambacho kimekuja hivi sasa ni surprise na kitu ambacho cha kuvutia kweli kweli.
Pengine upande wa Young Africans umegusia hapo, na swali langu nyuma lililenga kwamba Simba Sports Club ametoka mashindano kwa maana ya kombe la shirikisho. Pointi yangu kubwa ilikuwa ni hivi. Tumemwona Young Africans ametoka kwa mashindano hayo, ameenda kukutana na Kilgodi ambayo haina hata pointi moja, na ametoka kufunga mabao mengi, kaishia kupata bao moja. Hivyo turudi kwa Simba leo hii, huenda ikawa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo, lakini pia inaweza ikawa hivyo. Na ndio maana nimekuambia hapa kuna utofauti ukicheza timu kubwa inapocheza na timu ndogo na timu ambazo zina ubora sawa sawa, kunakuwa na tofauti. Simba na Yanga leo, Simba na Azam kwangu mimi leo hautakuwa mchezo wa kujifunga sana. Yoyote ambaye atafunguka tunaweza tukazalisha mabao zaidi ya mawili kwenye mechi ya leo, na hii inatokana na kocha wa Azam atataka kujaribu mbinu za kufika golini, lakini Simba pia Hata kuwa kinyonge kulinda, kwa sababu kwenye msimu ndo kwa sana nakutana. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na attention, lakini anataka afike sehemu aanze kuongoza zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi kutakuwa na mabao zaidi ya mawili kwenye mechi ya leo, na hii inatokana na ubora wa kocha wa Azam, lakini pia ubora wa kocha wa Simba.
Simba.
Kwa hiyo hiyo inatokana kwamba wakija pamoja, kila mmoja anataka kujaribu mbinu zake. Sasa jamani, watu wafike, wings ziwe vizuri kabisa. Kwa hiyo hautakuwa mchezo ule wa kutegeana, tusubiri kidogo isipite dakika 30 ndo tuwafunge. Hautakuwa huo. Jana utofauti wa mechi ya Ken Gold na Azam ndo kama na Young African, mechi ya Ken Gold na Young African, utofauti ni kwamba Ken Gold hajapata matokeo kwenye mechi 4 kama sikosei.
Young Africans.
Kwa hiyo anakuja kucheza na Yanga ambayo imetoka kumfunga mtu 6. Kwa hiyo utofauti ambao unauona ni kwamba kujitoa kwanza kwa timu ya Ken Gold. Watu wamefungwa 7 na sisi tufungwe 7, haiwezekani. Kwa hiyo saikolojia yao moja kwa moja ina reflect kwamba sisi hatuwezi kufungwa 7. Wale ambao wamefungwa 7 walitaka kuwaonyesha sisi ni watu, shanifahamu, na nyie ni watu. Lakini kinachokuja kwa Ken Gold, kashamjua Yanga kwamba yuko vizuri, amuheshimu sasa. Sasa kwenye kumheshimu mtu ndo unakuta kwamba anapata matokeo pengine 1, 2. Hiyo ikukumbushe kwamba Yanga pia na Ihefu. Yanga na Ihefu, Yanga alipoteza bao 1-0. Na hii imetokana ni kwamba huyu tunaweza tukampiga tu. Kwa hiyo tufunguke. Ukifunguka ukifanya mistake kwenye mpira watu wanakuadhibu. Kwa hiyo mechi kubwa na mechi ndogo zinatofautiana kwenye pressure, na hiyo ipo hata hapa visiwani Zanzibar. Inapocheza mechi ya KMKM na JKU haitakuwa mechi ya KMKM pengine inatekeleza na timu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi leo utakuwa ni moja kati ya mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, japokuwa niwakumbushe bwana, Tanzania kuna timu kubwa mbili. Na nafikiri hivi sasa kwenye kipindi cha nyuma Pamba nafikiri ni moja kati ya timu ambayo ilishawahi kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini kwa ukubwa wa timu Simba na Yanga ni timu kubwa. Kwangu mimi siwezi kuiweka Azam kwamba ni timu kubwa. Azam ni timu ambayo iko bora kwa kipindi fulani. Ili uwe mkubwa lazima uonyeshe ukubwa sehemu ambayo wewe unahitajika kuonyesha ukubwa. Azam ameshindwa kuonyesha ukubwa sehemu ambayo alihitajika kuonyesha ukubwa. Mfano kwenye preliminary round, kwa mujibu wa uwekezaji aliofanya Azam, kwa mujibu wa uchezaji ni aibu kutoka katika hatua ya preliminary round. Kwa hiyo ameshindwa kuonyesha ule ukubwa. Kwa hiyo nafikiri iko hivyo.
Karata yako leo inakwenda kwa nani? Fadlu Davids au Rashidi? Wote wageni na mashindano ya Mzizima Derby.
Ya, mimi karata yangu naweza nikawapa Simba kwa asilimia 60, Azam naweza kuwapa kwa asilimia 40.
Kwa nini?
Inanishawishi, kuna pressure naiona kwa Simba. Kwa hiyo inanishawishi winga zake, striker zake kuweza kufanya jambo. Simba imenishawishi hivi kwenye mechi za hivi karibuni. Wachezaji wake wana hamasa ya kutafuta matokeo na kuonyesha namna gani jambo lipo, hususan kwenye kipa, goalkeeper wa Simba amekuwa akishawishi sana, afanya kazi nzuri. Kwa hiyo ananishawishi kwa asilimia fulani. Japokuwa siwezi kuikatia tamaa timu ya Azam FC, lakini mechi kama hizi mara nyingi sana zinakuwa zinamalizika pengine kwa sare ya 0-0 au 1-1. Lakini kwangu mimi karata yangu naweza nikawapa Simba kwenye mchezo walio asilimia 60, asilimia 40 nitawapa Azam.
Lakini tumalize na hii, mmejisikiaje mechi hii kuletwa huku Zanzibar?
Ya, mimi najisikia vizuri sana kwa sababu jana Mheshimiwa Rais amekutana na timu ya Simba na yeye mwenyewe ameeleza namna gani alivyohamasika na amesema kwamba mbali na uwanja huu wa Amani utajengwa uwanja mwingine mkubwa zaidi ambao unaweza kuchukua watu 40,000 au 30,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya hivyo, amefurahia jambo hilo. Mimi ni nani nisifurahie? Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, watu wamefurahi kama nilivyokuambia mwanzo, na wadau mbalimbali wa michezo tunatembea kwenye mitaa huko, watu wamehamasika, ndio maana hata ukataji wa tiketi umekuwa ni imara sana. Kwa hiyo tunapendelea matukio kama haya yafanyike hapa visiwani Zanzibar, yanarudisha lile vuguvugu la michezo awali lililokuwa likifanyika huko miaka ya nyuma.
Okay, mimi nikushukuru, kila la heri.
Asante sana, asante.
Bwana, hii ni Bwigane TV na huyo ni Pizzaro Rashidi. Tumepiga na story mbili tatu hapa kuhusiana na soka, mchambuzi kutoka ZBC. Umemsikia akiongea mawili matatu. Yeye karata yake leo anasema anaenda kumpa Davis kwa maana ya Simba Sports Club leo anakwenda kuchukua labda alama tatu kwa maana ya uzoefu, lakini pia na ubora wa kikosi alichokuwa nacho. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Picha hii nzuri kabisa inachukuliwa na Ulugu nyuma ya kamera, anahakikisha anachukua picha yenye ufasaha na kipindi kizuri kabisa. Sisi tunakusihi tu dondosha comment hapo, subscribe, comment na kulike. Karibu.